Zipo video za kusikitisha sana zinazoonyesha vijana 102 wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 35 wakikumbana na hukumu ya kifo hadharani huko Kongo. Video hizi zimetia simanzi sana. Unaweza kawa pia umepata maswali mengi, imekuwaje, ilikuwaje mpaka wakafika hapo. Sasa serikali ya Kongo imewaua wanaume wapatao 102 kwa njia ya kunyongwa katika wiki iliyopita na wengine 70 wanatarajiwa kuuawa. Waziri wa sheria wa nchi hiyo alisema Jumapili katika taarifa ya shirika la habari la Associated Press. Waziri alisema wanaume hao wenye umri wa miaka 18 hadi 35 walikuwa majambazi wenye silaha na wahuni wa mjini wanaojulikana kama Kulunas waliouawa katika gereza la Angenga kaskazini magharibi mwa Kongo. Amesema 45 waliuawa mwisho mwa Disemba na wengine 57 waliuawa ndani ya saa 48 zilizopita. Ndege iliyowabeba watu 70 kutoka Kinshasa imewasili Angenga, lakini serikali haijatoa maoni kuhusu hali ya wafungwa hao. Waziri wa sheria Constant Mutamba, ambaye amesimamia mauaji hayo, alisema Jumapili jioni kuwa kundi la tatu linatarajiwa kunyongwa. Kama hivyo, makundi mawili ya kwanza tayari yamekumbana na hatua ya adhabu ya kifo. Uamuzi wa serikali wa kutumia adhabu ya kifo umekuwa na maoni tofauti. Wengine wameukaribisha kama njia ya kurejesha utulivu na usalama mjini, huku wengine wakieleza hofu kuhusu hatari ya unyanyasaji na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Mwanaharakati wa haki za kibinadamu ameonya kuhusu uwezekano wa mauaji yasiyo ya kisheria na ametoa wito wa kuheshimiwa kwa taratibu za kisheria na dhana za msingi. Anahofu kwamba shinikizo la kisiasa linaweza kusababisha hukumu zisizo za haki na mauaji ya kiholela. Katika vijana hao wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 35, watatu walikuwa ni raia wa Marekani na tayari wamekumbana na hukumu hiyo ya kifo. Inasikitisha sana kwa sababu wapo wengine waliodhaniwa kuwa hawana hatia walionekana wakijieleza huku wakilia kwa uchungu. Wapo wazazi wa vijana hao ambao walizimia eneo la tukio. Wengi hawakuamini kama adhabu hii itafanyika kama ambavyo imefanyika wiki hii. Tuendelee kuiombea Kongo waweze kupata utulivu na matukio hayo ambayo yamefananishwa kama panyarodi kwa huku nchini kwetu yaweze kuisha kabisa. Endelea kuungana nasi ili uweze kufahamishwa kundi la tatu, vijana 70 ambao wamesafirishwa kwa njia ya ndege kutokea Kinshasa ambao tayari wameshawasili magereza ya Angenga, nao vipi hukumu yao itaendaje? Endelea kuungana nasi CFM Tanzania, YouTube CFM Tanzania, Instagram CFM Tanzania, lakini Dodoma ni masafa ya 103.3. Pole Kongo kwa kipindi hiki kigumu mnachopitia.